Na kinawaka.
Azam TV of course kinawaka na ni burudani kwa wote, hilo lieleweke hivyo washikaji zangu.
Yeah.
Sasa ni time ya off air. Of course hii ni Planet Bongo Live kutoka Mikocheni, Dar es Salaam 88.1. Mashafu mengi sana kwa washikaji zetu kutoka Bukoba Tanzania 90.1. Tabora vipi? Tulisha change kitambo wenzako, tuko hapo kupitia 90.5. Watu wa Iringa vipi? 90.9. Nairobi kuna mshikaji wangu anani DM sana ananiuliza bwana, Nairobi tunapatikanaje? Sasa sikia, Nairobi ni 94.7. Waambie washikaji zako kutoka Kenya pale kwamba Nairobi pia East Africa inasikizika hapo. Musoma pia tuko hapo, Tanga pia tuko hapo, Mtwara tupo hapo kupitia 98.6, Kampala Uganda tuko hapo, wenyewe wanaitaga Uganda kupitia 99.0, Domtown ni aje Capital City tupo hapo kupitia 99.6, Mbeya Green City kwa kina Februari binti Omari.
Yes.
Bana, ubunge nafikiri kugombea bado bado sana kwa sababu tunaambia tumwache Tulia aendelee na mambo yake.
Sasa tumwachie kwanza Tulia, kutoka Tulia maana mimi.
Ehe. Ah, kweli utayaweza kuyahudumia maparachichi yote, kila watu wavune kwa wakati?
Kwani siawezi? Ah, jamani. Kaweza Tulia nitashindwa mimi. Kaweza mama yetu Mama Samia taifa zima sembuse mimi.
Basi ukishaanza kuhusisha watu
Ah, jamani.
Basi tulia Febi, basi tulia Febi.
unatutafutia lawama. Ukishaanza kuhusisha watu
Na hivi ninavyoambia Mbeya tumetulia na tulia.
Basi tulia Febi.
Sasa mtake nini?
Basi tulia Febi.
Mashafu mengi pia kwa washika zangu kutoka Singidani pale, kwa sababu mjumbe wenu yupo huku, tuko naye hapa 101.4 Morogoro kwa kina Liz K, pia kule tunasikilizika kupitia 103.1.
Yeah.
Sio wenzako tunasikilizika tuseme tu taifa zima, tuko hapo si tuko hapo tu, tumekaa tuna enjoy kinyamwezi kabisa.
Yes, officer, yes, yes.
Hey.
Time ya off air hii hapa, Msafi ni Moko, niko hapa, Februari binti Omari huyo hapa, Pure Magic yuko hapa, Pari Master DJ Sama TZ yupo hapa. Sasa jana tumetoka kuzungumzia mambo ya Master J pamoja na Sha. Tukaongea kwa urefu na upana kabisa, na nikasema kabisa kwamba one of the best things sipendi when it comes kwenye lifestyle ya macelebrity wengi ni hiyo publicity ambao wanailazimisha kwa kujiforce ya kujidhalilisha wenyewe.
One of the best thing, bad thing.
Best thing hiyo ni kitu kizuri ambacho sikipendi.
Ni kwamba waache au waendelee?
Wao si wanaendelea, ndio wanasema ni kizuri.
Kitu kwambia hichi ni kitu kizuri asichokipenda.
Mimi ni kizuri nisichokipenda kwa sababu kwao si raha, kwa sababu wanaona raha kutrendi.
Ila
Publicity sio?
Wao wanaona raha kutrendi. Lakini kwangu mimi wao wakati wanaona uzuri, mimi kwangu ndo naona kibaya, kwa sababu huwezi ukawaambia eti kuanzia sasa hivi hamna kujipost hivyo, hamna. Ni kitu kizuri wao wanapenda, that's why wanakifanya.
Nakuelewa.
Sasa hicho ni kitu kizuri ambacho wanakifanya wao ambacho mimi sikipendi.
Na huenda pia ikawa sio kizuri kwao, ila imetokea tu, imetokea iwe imekuwa hivyo.
one of the best thing.
Wana enjoy.
Yeah.
Hasa mtu ameshavuka miaka 18, mkubwa, ana watoto, bado anafanya hivyo, si yeye kwake ndo kitu kizuri.
Sasa nyinyi mnajua nyinyi bwana, nyinyi uaga tu mnaenda uaga mnaenda tena mnageuka watu.
Acha nikae vizuri.
Nyinyi mnapenda kusema tu tukio tuone lifestyle yenu na nini. Moja lifestyle.
Lifestyle ya kuachana? Bwana.
Sio nyinyi mnakuwaga mnapenda nyinyi like tu tunaona.
Kuzalilishana? Zile screenshot alizoposti Zaylissa.
Sasa hayo ndo matatizo.
Asa mimi nimekaa zangu maskani jana, naona Febi DM yake hii hapa.
Bwana.
Bwana.
Ananifuadia michongo tu. Aishi inakuja kama Vietnam, aishi.
Ilikuwa lazima niwafuedie ndugu zangu kwa sababu inabidi mjifunze. Tunajifunza kwa waliotangulia, sijui tunaelewana au si
Aha.
Nakuelewa.
waliotangulia. Sasa moja ya screenshot ambayo nilimfuadia Pure Magic ni hii hapa.
Kwa ilikuwaje kwaje huko?
Maneno marefu sana aliandika Zaylissa kupitia Instagram account yake. Aliandika mtu mzima ovyo.
Alikuwa anamwandikia nani hapo?
Ni Manara actually. Yani tusipepe anamwandikia Manara.
Zaylissa alikuwa anamwandikia mume wake.
Sijui kama ni mume wake kwa sababu mpaka sasa hivi nasikia taraka tatu zimeshatolewa.
Kapewa talaka moja.
Ni moja eh? Sawa.
Tatu, unajua zile unakuwa hamjuani ya hera hadi
Sio
Wala
duniani.
mume na mke tena.
Na hata peponi hamjuani.
mimi nilisikia tatu. Hata tukikutana huko mbinguni.
Jamani. Alianzisha utaratibu huo nani? Kweli watu mnanunia hadi peponi?
Ndio taraka tatu.
Tuchape na mkeka.
Asa mkeka ulikuwa unasomeka hivi, mtu mzima ovyo wewe. Mkubwa. Imetosha sana, nimechoka kupretend. Sasa acha tuvuane nguo kama ulivyozoea. Mtoto wa dada yangu amekuja kukaa likizo kwa mapenzi na muda wake wa kuondoka ulivyofika ulimzuia. Kumbe ulikuwa unamtongoza. Shame on you. Ulikuwa na kazi ya kumshikashika maziwa binti mdogo wa under 18.
Bana.
Sasa raundi hii umechezea pabaya. Umezoea kulala na mahouse girl, sasa ukaona uhamie kwa binti yangu. Lo, unamtumia mtoto vi 50K vyako akiwa shule ili umlaghai.
Bana.
Kwa taarifa yako tuna ushahidi wote na driver wako pia anajua kila kitu. Na tumeambiwa na hatutakukalia kimya. Kila nikiomba talaka yangu hutaki kunipa. Jinamizi wewe.
Eh bana.
Unagombana na mimi, unamwambia kijana wako arekodi, kisha unaongea vya uongo, unanitishia kupeleka kwa Mange ili unidhalilishe. Sasa raundi hii si cheki na kima. Kama ushazoea kudhalilishana, nitakupa unachostahili.
Eh bana. Kwa ndo wameamua kuvua na nguo yani.
Buga akasema isiwe tabu kwa maana ya Manara.
Au ni mme na mke ambaye sasa hivi ndo wamepeana talaka.
Na Zai shabeba virago vyake.
Ambaye ndo Zai anasema kwamba Manara alikuwa anamtongoza binti yake mwenye miaka 17, ambaye Manara alimzuia binti yake ambaye mtoto wa Zaylissa mwenye miaka 17 asirudi shule kwa sababu alikuwa kumbe kuna jambo lake anataka kulitimiza.
Binti yake, mtoto wa kaka yake. Ndio. Si ndio?
Ambaye Manara huyo huyo ndo huyo anamtumiaga vi 50,000 50,000 ambavyo ndo vinaitwa vi 50K kwa ajili ya
Kwa ajili ya kumrubuni.
Kumlagae.
kumlaghai huyo binti wa miaka 17.
Ndio.
Kiufupi binti wa miaka 17 kivyovyote vile ni binti mdogo ambaye kisheria ukikutwa unajihusisha na mahusiano nao au mapenzi naye ni jela miaka 30.
Ni mdogo kimiaka ya serikali. Yes officer.
Asante, tuendelee.
Buga akasema, akajibu, kwa nini akae kimya?
Bugatti akasemaje?
Semaji, mtoto wangu na wazazi wangu wapo juu ya kila kitu. Unamnyanyasa mwanangu hata kwa chakula, halafu ulitaka tuendelee kuishi ndani, ulitaka tuendelee kuishi ndani kwangu. Mwanangu wa kumzaa umnyime hadi chakula, yote naweza kusamehe, ila mwanangu na familia yangu big no, siwezi kustahimili. Mange anadhani hana akili. Ni baada ya kukulipua unataka huruma kwake, acha roho mbaya mwanamke. Hiyo unaweza kudadavua?
Kwamba Manara yeye anachosema, anasema kwamba alicomment kwenye hiyo post ambayo aliposti Zaylissa.
Yes officer.
Manara yeye anadai kwamba sababu kubwa iliyomfanya yeye amfukuze Zaylissa nyumbani kwake asikae naye tena ni kwa sababu Zaylissa ananyima chakula mtoto wake wa kumzaa, yani mtoto wa Haji Manara.
Ananyanyasa
Ujue hapo kuna timu mbili. Kuna mtoto wa Zaylissa ambaye ni mtoto wa dadake Zaylissa, alafu pia kuna watoto wa Manara kwenye hiyo hiyo nyumba moja, ambaye sasa Manara yeye anadai kwamba shida kubwa ni Zaylissa kuwanyima chakula watoto wake yeye wa kuwazaa, watoto wa Haji Manara.
wa kaka yake.
Ndio imemfanya kwamba ameshindwa kuvumilia kwa sababu wale ni watoto wake wa damu, chakula tu.
Na provide pia, si ndo maana yake?
Ana provide. Asazai akaona pia isiwe tabu, acha nikujibu kwa sababu umeni block, tutajibishana hapa hapa kupitia mitandao ya kijamii.
Akajibu tena naye, asante.
Akajibu, kwani akae kimya? Akaandika, mbona umereply alafu umeni block kiongozi? Chakula kipi labda unachozungumzia?
Mbona kiongozi?
Hiki hiki kinachobaki na kusaza na kugalagala mpaka na mapapaka.
Title zimebadilika.
Hivi zama hizi kweli ni za kunyimana chakula? We mtu mzima kisoda kweli?
Eh bana.
Akadondosha boji za vicheko nyingi sana hapa. Kama tano hivi haraka haraka. Nani anataka kukaa kwako sasa? Sio mimi niliondoka wiki nzima. Umesahau? Talaka nilianza kutaka leo, nimekaa mwaka mzima kwa mbinde na force.
Kwamba alishawahi kuna nini?
Aliondoka kama wiki moja hivi nyumbani, si ndio?
Iliyopita. Wiki moja kwenye hizo story zao. Lakini Zai hakuishia hapo wakubwa. Akashare chat zake yeye na Bugatti za WhatsApp. Na kwa alianzia juu juu huko, ila alizoshare ni hizi hapa alizo screenshot, ambapo inaonekana Bugatti Manara alikuwa akimjibu Zai kwamba unazua na huyu mpuuzi wako unaishi naye asiye na hisani kama wewe. Una chochote cha kunifanya Zai?
Huyo ni binti.
Unadhani mimi ni mjinga? Kila matusi yako yote yatafika kila mahali na kila sehemu, na kama ulikuwa ulijua utanisingizia jambo la kutunga, imekula kwako. Wewe umekuja kwangu hata nguo huna, unavaa vipedo na hata passport wala NIDA. Nimetoka na nimemtoa mtoto wako shule ya Kanumba, nafikiri Kayumba
Kayumba.
Alikuwa anamaanisha hivyo.
Na nimempeleka shule bora, leo unanitusi eti si hii naisome hivyo, like kwamba jamaa hana nani uwezo.
Nini?
Sema vitendo vimejieleza.
Uwezo wa nini? Uwezo wa nini?
Sawa.
Au wanaotusikiliza waone vitendo tafadhali.
Hana uwezo kwa maana kwamba mambo ya kuridhishana and stuff.
Uwezo wa nini?
Si unaelewana Kitandani.
Kuridhishana kwenye nini? Kitandani. Ndio alivyoandika hivyo.
Kwamba yani hivyo. Sasa
Kama mume na mke, sio?
Zero performance. Sawa. Sasa hapo kwa hesabu za haraka haraka, umeona sasa nilichokuwa nakisemea hicho? Umeona walikofika mbali huko kwenye mambo sijui hawaridhishani sijui na vitu kaa hizo. Sasa mtu mmekaa kwenye ndoa more than a year now, afu mnakuja mnaanza kusemezana kwa watu sijui amridhishani, sijui mambo ya ndani, sijui anamtongoza mtoto wangu, sijui nini nini. Watu wakubwa wenye akili zenu mmeshindwa kukaa na kusolve mambo kama hayo, mnakuja kuwaletea Watanzania mitandaoni. Mitandaoni unajua wanaona watu wengi kichizi, hata ambao walikuwa wanakuheshimu wewe. Kuna makampuni unafanya nao biashara walikuwa wanakuheshimu kichizi, wanakutana na stories za mume wako amekuposti kwamba ulikuja kwangu unavaa vipedo. Wanaona mtu gani huyu jamani?
Huna hata namba ya NIDA.
Kumbe alikuwa mtu wa ovyo kabisa, tulikuwa tunafanya naye kazi. Yaani kwa nini wanafika kwenye stage Hizo za hovyo kabisa. I don't like it honestly kabisa. Mimi kuna
Hizo.
Actually sio nzuri.
kipindi ingekuwa ni mamlaka yangu, ningekuwa nikutana na matukio hayo na watu napiga vibao, piga makofi rumande.
Kufanya nini?
Kwa mambo hayo.
Mambo ya kuvuana nguo kwenye mitandao.
Kwa nini ufanye hivyo bwana? Hiyo I make sense kusema za kweli.
Alafu wakati mnakubaliana ilikuwa simple tu afu fresh.
Eti mbona wakiwa wanatongozana watu hawatuletagi mitandaoni kwamba jamani namtongoza Febe jamani.
Actually
Mmepatana wenyewe, mmekubaliana wenyewe bwana, tunaoana, tunakaa wote, tunalea watoto, tunafanya hivi.
Tunapendana. Alafu sasa kilichonishtua,
Ghafla bin vu tunakuja mnaanza kutuletea mambo yenu eti fulani alikuwa anamnyima mwenzie chakula jamani. Hivi kweli kweli mnaachana kwa sababu ya kunyimana vyakula ndio mnakuja kutupostia mitandaoni? So
ila sema naye
Watoto.
fair.
Zaylissa kama kuact amejua jamani. Yaani kama kuigiza Zaylissa, amejua.
Ameact nini?
Kwa maana kwamba ameanza kudai taraka kitambo, lakini mpaka jana nafuatilia hizi story zao, wanaposti ya mwisho wameposti juzi tu hapo, walikuwa kwenye sherehe moja kubwa tu hapa da.
Ameact nini?
Wako wote.
Huenda ikawa kwenye mchakato pia.
Uweze amini, mimi hadi sasa hivi tunavokaa kwenye show kubwa kama hii Planet Bongo tunawaongelea hawa maofisa na mind kichizi yani.
Hiyo ni acting. Asa na mind.
Kabisa.
Big time.
No, msimind.
Yani
Hivi vitu tunavyoviongelea hivi kuna watu tunawafundisha, msimind. Tena msimind kabisa, kuna watu tunawafundisha vitu vikubwa. Kwa mfano hapo ulivyosema hupendi, umezungumza habari za makampuni, watu kukosa endorsement and stuff.
si ndio?
Kuna watu tumewafundisha kitu kikubwa sana, trust me or not. Sasa basi, kwa kuwa mnataka twende haraka haraka, mnamfahamu Maimartha, dada yetu kipenzi kabisa, Maimartha Jesse.
My Martha Jesse.
Alitoaga taarifa rafiki alitoa taarifa hii kwamba Zai aliondoka kwake baada ya harusi ya Mobeto wiki
Rafiki yake Boke.
Na Aziz Ki
nzima na nini, akaenda kwa Dulla Makabila, Bugatti Manara akaja kwa kasi sana na kusema unaingilia mambo ya familia yangu, nitakupeleka kwenye mamlaka
Akaenda kwa Dulla Makabila.
Kushtaki wewe.
zinazostahili na nini, utalipa bilioni 1 na vitu mabilioni zilitajwa hela nyingi sana pale.
Bana.
Lakini kwa story hii it seems like ni ukweli aliondoka nyumbani kwake wiki moja, kwa maana ya kwamba Maimartha alikuwa sahihi kabisa kutoa ile story.
Bilioni 2. Kitu ambacho Zaylissa mwenyewe amekithibitisha kwamba niliondoka kwako wiki.
Kitu ambacho
Wiki moja.
Sasa swali litakalobakia ni kwa alikuwa kwa Abdalla.
niliondoka wiki moja.
Haijulikani inakuwaje.
Nitamvutia waya Dula hapa leo, kazi ipo.
Sasa we have Maimartha. Anaizungumziaje hii scenario ambayo inaendelea sasa hivi kati ya Manara na Zaylissa? Ili hali ashaye kutoa taarifa kwamba Zaylissa aliondoka kwa Manara takriban wiki moja na akakasirikiwa mpaka kudaiwa mkwanja.
Na akamaindiwa.
Mimi kwa haraka haraka tu, kwanza kabisa kwa tukio kama hili, mimi naomba kwanza nianze kuzungumza na wanahabari wenzangu. Niwaambie kwamba dhamana ambayo tumepewa hapa nchini ni dhamana kubwa. So kwa namna hiyo tuhakikishe tunaandika habari za kweli na za uhakika. Na kingine, haya mambo bwana ni mambo ya kuyaangalia mara mbili mbili, kwa sababu na mimi ningereact sijui kitu gani ambacho kingetokea. Mara zote mimi napenda sana kutangaza habari za ukweli na uhakika, na nadhani hiyo ndio imekuwa silaha yangu kubwa. Kwa hiki ambacho nimekiona kimetokea na amekizungumza Zaylissa mwenyewe na nilichokisema kwamba kimefanana, ni kweli kimefanana, na nilizoongea mimi zilikuwa ni habari za ukweli, nilimaanisha kabisa, na nilikuwa najua alikoenda wapi na alirudi lini.
Aha. Alikuwa anajua alienda wapi na alirudi lini.
Na alirudi lini?
Zungumzeni vizuri na watu, wana siri zenu nyingi sana.
Tena mpaka akasema waandishi mchangamkeni. Of course,
Sema kiutaratibu kabisa pia tunarudi, labda niwafundishe pia. Ujue mimi naweza nikaa labda umri wangu kidogo cheche kagile, lakini naweza nikawafunza vijana wengi sana na watu ambao wapo kwenye ndoa pia, kwa sababu mimi nina jicho naona mbali na kuna baadhi ya vitu navielewa.
ndio. Sawa sawa.
Unajua umemsikia hapa ambapo Maimartha anasema kwamba alikuwa anajua kwamba Zaylissa alikuwa yupo wapi na kwa nini na alirudi lini.
Maimartha Wapi na alirudi lini?
Ukimsikia Zaylissa, huyo ni binti ambaye amepewa talaka leo, sijui unaelewa, talaka ya kwanza kwenye ndoa yake. Anakiri kwamba kwenye mitandao kwamba yeye aliondoka kwa mume wake wiki nzima akiwa hajaachwa, hajapewa talaka.
Wiki moja.
Kwa hiyo huyu alianza kuwa anachepuka akiwa anakaa zaidi ya wiki kwenye nje kwa mume wake akiwa hajapewa talaka wala hawajaachana.
Licha kwamba talaka hiyo,
Akarudi tena pale pale. Sijui unaelewa hiyo elimu hiyo.
licha ya kwamba talaka hiyo alikuwa akidai akinyimwa.
Tunaelewana?
Yaani ukiona kwanza hata talaka, yani kisheria mwanamke haruhusiwi kufanya jambo lolote jingine wala kufanya makubaliano yoyote na mpenzi wake mwingine mwanamke kama mwanaume hajathibitisha kuachana. Yani either talaka ya maneno au ya maandishi.
Hata kama
Kama hujapewa talaka hauruhusiwi kuanzisha penzi ndani ya penzi.
hata Sasa nyinyi mna uhakika gani kama Zaylissa alianzisha penzi?
Yes, kashasema alikuwa hakuwepo kwenye wiki, hakuwepo wiki nzima.
Aliondoka nyumbani kwake wiki.
Kama aliondoka tu kwa ajili ya
Na Maimartha anasema yeye
Kama alienda, kama alirudi kwao
kunusuru baadhi ya vitu au kuepusha baadhi ya vitu.
kwa ogani?
kupumua tu kidogo.
Kwa ogani?
Oya.
Kwa hiyo nataka kusema hata kama mwanamke anapitia magumu kisa hujanipata haraka niendelee kubaki nyumbani.
Vumilia, uliyataka mwenyewe.
Au sio?
Uliapa wewe.
Sawa, ndo asante.
Ulisema kifo kiwatenganishe, sio matatizo.
Instagram ipo kwa ajili hiyo.
Mlisema kifo kiwatenganishe, sio matatizo.
Asante. Sasa still tuko na Maimartha, sawa sawa, ambapo imebidi tumcheki tumwambie tu anawashauri nini hawa Zaylissa na Manara, kwa sababu mpaka walipofikia kama mlivyosema washikaji zangu wanavua nguo kusema ukweli.
Kwa wakati kama huu, wakati wa hatari, maana huu ni wakati mbaya sana. Tuliwafahamu wakipendana, leo hii tunakwenda kuwashuhudia tena wakichukiana. Ni wakati hatari sana. Wakati kama huu, mimi nawaasa kwanza wakumbuke yale mema waliofanyiana. Wakikumbuka mema waliofanyiana, kuna hasira zitapungua, halafu wakubaliane na hali halisi, kwa sababu haya sisi tunaoyaona ni machache sana. Kuna visa, mikasa ambavyo vilikuwa vinaendelea ndani ya ndoa yao, kama ambavyo ndoa zingine zinavyokuwa. Maanake ndoa zina changamoto nyingi, milima, mabonde. Kwa hiyo wajitahidi kuyahendo mambo vizuri, kwa sababu wana watoto, jamii inawatazama, matusi hadharani, kutukanana kwa kweli sio vizuri. Ni hulka yao, hasa Zaylissa naona ni hulka yake kutukana, kuvunja, kumvunjia mtu heshima, lakini sio picha nzuri. Wao tayari wana heshima kwenye jamii, wamejijengea, wana wadogo uzuri wote, wana watoto. Kwa hiyo waache, na kuna maisha baada ya ndoa, na naamini Zaylissa atakuja kuolewa. Haji tayari ameshaanza kutangaza ndoa, ataoa. Kwa hiyo kuna maisha baada ya ndoa, wajiangalie vizuri.
Kuna maisha.
Baada ya hichi kinachoendelea sasa hivi, wana watoto, wana wadogo, wana familia, uongezee nani na nani?
Wana watoto wale? Hawana watoto. Zaylissa na Manara.
Ama ina maana si anao kwake ambao ndo walikuwa wananyimwa chakula na Zaylissa. Wale si ni watoto pia.
Bana, tulikuwa na Busy Babylon juma ngapi ilikuwa?
Juzi kati, juzi.
Ilikuwa Jumatatu eh?
Yeah,
Jumanne by the way,
Jumanne.
juzi kutoka leo.
Jumanne. Tulikuwa na mastori mengi sana Busy Babylon kabisa. Asa Singa Singa anaambiwa kumbe taarifa zilimfikia. By the way, si uoga tunahutubia taifa. We do this for the culture, for this industry.
Tukiwaambia hivyo inabidi mwe mnaelewa. Kitu ambacho alikizungumza Kabaisa ni kuhusiana na swaiba wake Stereo, anaitwa Nikki Mbishi. The ambavyo alikutana pande za Mbeya akiwa anasoma, walienda yeye na Nyandu Toes, akawa anamchania pale akamkubali kutoka huo muda.
Baba Malcolm.
So kwa nini Stereo amekuwa interested na story ya Nikki Mbishi? Kumbe yeye pia ana mahusiano yake binafsi na mtu mzima Kabaisa.
Na yes.
Yeah, ni mahusiano yapi? Inabidi Stereo atuchane hapa kupitia Off Air.
Harry Samir, Mr. Blue aka Kabaisa aka Baisa. Nilisoma naye O level pale Dar es Salaam Secondary School. Ilikuwa ni shule ya serikali ile. Sasa kufika tu pale kwa kweli jina la mwanzoni kabisa kulisikia ni kwamba Mr. Blue yupo hapa, anasoma hapa. Mr. Blue alikuwa amenitangulia darasa moja. Mr. Blue ni mtu poa tu, alikuwa na maisha yake tu, jamani hip hop kabisa. Alikuwa na gang yake ya washikaji zake ambao wanakuwa nao karibu, ambao ni kitu cha kawaida, ambao hata mimi wewe tutakuwa hivyo, yani kwamba mkiwa school unajua kuna ile hata mnaenda break, wakati wa mapumziko una wanao ambao unakuwa nao, una hang nao basi. Lakini ni mtu ambaye ukimsalimia atakuitikia, ukimuuliza jambo atakushirikisha. That's Mr. Blue I know.
Ala.
Hey, kumbe ni classmate wake bana.
Ala. Kumbe.
Ni schoolmate, yeah, kwa sababu alikuwa amempita darasa moja.
Schoolmate, wamesoma shule moja, darasa moja. Ina maana alienda pale Mr.
Yeah, that's Stereo.
Blue akiwa tayari superstar.
Yeah.
Okay.
Kuna raha pia ya kusoma na superstar, eh? Hivi kwa muonekano kwa haraka haraka unaweza kumjaji mtu kulingana na muonekano wake? Mfano ukimcheki Rich unaweza kumuona kama ni mtu gani?
Bisho, yani jamaa fulani anapenda kupoa, kupendeza na nini. Japo siku hizi anasema mtu wa hip hop.
Ukimcheki Piwa
Ah, mimi vyote vyangu.
Wewe na vinaina vyako.
hujaruhusiwa kuongea bado. Wapiwa ukimcheki Piwa
Wewe na Black Ninja sawa sawa, same same.
au sio?
Watu wa hip hop.
Watu wa hip hop.
Mimi nikikucheki wewe na kuona half amazing, half unanielewa? Na tunaelewana. So turudi, yeah?
Ukimcheki nani? Ukimcheki nani?
Febi.
Febi, unamwona?
Nusu hip hop nusu bongo flavor.
Ambao kama kuna ulikuwa vitu ulikuwa unavielezea hapo.
Achana na hiyo kitu.
Mwache.
Ndio
Mwingiliano wa kampuni.
Half hip hop, half hip hop, half.
maana nimeishia katikati.
Sikiliza, unataka kusema half hip hop, half bongo flavor. Uko
Exactly.
Hivyo hivyo.
sahihi.
Exactly.
Hivyo hivyo.
Sasa kwa muonekano wa Baisa juzi kati pia alisema yeye watu wanamuona kama bisho bisho fulani hivi.
Yeah.
Stereo ana namna ambavyo anamtafsiri Baisa kulingana na muonekano wake, lakini heshima kubwa ambayo ameitengeneza kwenye muziki wa hip hop ama bongo flavor pia. Yeah, inabidi tumsikie Stereo hapa, tumalizane naye pia kupitia Fair.
Kwangu mimi Mr Blue ni immortal rapper, ni immortal MC, ni MC ambaye hafi, ni MC wa wakati wote, wa nyakati zote. Ni mtu ambaye yuko sorry. Mr Blue yani ugali atauchukua na kuita ugali. Hii ni mboga, hii ni mboga, nyeusi ni nyeusi, nyeupe ni nyeupe. Kwa miaka ile ya nyuma watu walikuwa wanamchukulia sana Brother Man kwa sababu unajua ya mavazi. Zamani ilikuwa watu wakiona unavaa namna fulani tu mtu anaweza akakuona kama bisho fulani au Brother Man sana, lakini kiukweli mshikaji ni gangster kweli. Yani yule hustler gangster, yani hip hop sana. Hip hop ile tofauti na watu wengine ambao wanaiweka tu kwenye nyimbo. Mr Blue anaishi kabisa hip hop kabisa, roho ya kirasa kabisa, roho safi, roho clean. Mr Blue wa jana wa leo ni yule yule, hajambadilikia mtu. Sijui watu wengine, lakini binafsi niko na experience naye mzuri tu. Lakini Mr Blue, Young Dee na Young Killer kidogo kwa umri, lakini Dogo Janja alikuwa mdogo zaidi. Tuseme hawa wasanii wanne ni wasanii ambao waliweza kupata majina na ku break through, ku break even wakiwa wadogo kiumri.